Lakini sasa hivi bado tunayo nafasi kubwa ya kwenda kumpeleka mdogo wetu hospitali na akapatiwa tiba mapema na akapona.
Hapana, haiwezekani. Sisi ndo wakubwa zako, unatakiwa utusikilize sisi. Mdogo wangu haendi hospitali. Naongea kwa mara ya mwisho tena, sitaki uniingilie.
Dada, ikiwa nina haki katika hili kama dada yake, maana anayeumwa ni mdogo wangu, nasema kwa mganga hatuendi.
Kwa mganga tunaenda.
Kwa mganga hatuendi.
Tunaenda.
Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi.
Jombo,
Dadangu, hii njia yote nilikuwa peke yangu, nilikuwa hamna mtu yoyote. Wewe umetokea wapi?
usitake kujua nimetokea wapi, kwani mimi sio mtu? Alafu wewe si nilikuita nyumbani?
Ndiyo, lakini kazi imenibana.
Nilikuwa nataka nikupe kazi ya pesa. Sasa utafanya kazi ya bure bila malipo yoyote. Sasa nakwambia hivi, nenda huko unakoenda, ukirudi uje, na usipokuja utaona nitakachokufanya.
Sisi kama wakubwa tunatakiwa tufanye maamuzi. Yule hana haja ya kusikilizwa. Umenielewa vizuri? Tunagombana kitu gani? Tutawapa mafaida majirani huko kwa sababu gani?
Ila unavyoongea naye naomba umwambie aniheshimu, maana nitakuja nimvunje yule. Maana aniheshimu hata kidogo, na sio leo tunamwangalia. Maamuzi yangu kila kitu anakipinga. Anataka ongozwe na nani huyu?
Nimekuelewa. Tundo kaka pia na mgonjwa, nataka kuongea na Kisina sasa hivi.
Sawa.
Usijali mdogo wangu, utapona sawa eh? Utapona mama. Afu wewe, sitaki malumbano. Unanielewa?
Kidogo, lengo la kukuita pembeni kuzungumza ni kuja kukuambia kwamba Diko mimi nimemuona, na hivi vitu nilikuwa navisikia tu kwa watu, kwa nasikia tu story, lakini nimeshuhudia kwa macho yangu mawili.
Unasikia bwana Ome? Kila mtu nikimuuliza Diko umemwona, anakuambia sijaona. Mimi nataka hayo nijue sasa mazingira, umemwonaonaje? Mmekutana njiani au ilikuwaje?
Bro, mimi naongea kwa akili zangu timamu, sijawahi kulewa wala situmii kilevi cha aina yoyote. Kwa hiyo nakwambia na uhakika na ushahidi, Diko amefika nyumbani kwangu, amegonga mlango. Alivyogonga mlango, mimi natoka, kaniomba maji ya kunywa. Yeye namuita muhimu kutoa maji, ghafla nageuka simuoni. Kwa hiyo ndugu yangu, hivi vitu vinanichanganya, yaani vinanivuruga kabisa, nikaona nije nikwambie.
Bwana Kiduku, wewe kwa nini unakuwa mbishi sana kuelewa? Yaani kitu unachoelezewa cha ukweli, wewe unakuwa mbishi, yani kichwa kigumu kuelewa kwa sababu zipi yani?
Yaani kinachofanya ndugu yangu kwamba nisiamini kwa sababu mimi mwenyewe nimepambana. Yaani sipati ushahidi, sipati kuonekana kwa huyo Diko, sipati kitu chochote. Hata labda mtu kaliwa na mnyama, nione shati labda na damdamu, niseme ndugu yangu ameuliwa na mnyama tukazike hata shati. Sioni ndugu yangu.
Hivyo una matatizo gani? Eh? Kuna kuwa jeuri kiasi hicho? Akili yako inafanya kazi kweli wewe? Mimi ni dada yako, yule ni kaka yako. Tunabishana kitu gani hapa?
Mimi sijabishana, bali ni nyinyi ambao hamtaki kunielewa. Kitendo cha kusema twende hospitali ndio anaonekana sina akili.
Wewe nisikilize nikwambie. Mimi natoa maamuzi kama dada. Mdogo wangu hawezi kwenda hospitali. Unataka tumpoteze kama tulivyompoteza mama? Eh?
Tulimpoteza mama kwa sababu tulichelewa kwenda hospitali, lakini sasa hivi bado tunayo nafasi kubwa ya kwenda kumpeleka mdogo wetu hospitali na akapatiwa tiba mapema na akapona.
Hapana, haiwezekani. Sisi ndo wakubwa zako, unatakiwa utusikilize sisi. Mdogo wangu haendi hospitali. Naongea kwa mara ya mwisho. Tena sitaki uniingilie.
Dada, ikiwa nina haki katika hili kama dada yake, maana anayeumwa ni mdogo wangu, nasema kwa mganga hatuendi.
Kwa mganga tunaenda.
Kwa mganga hatuendi.
Tunaenda.
Hatuendi.
Wewe nyamaza. Sitaki kubishana na wewe. Mjinga mkubwa wewe. Wewe sijui akili zako umezifukia ardhini. Yaani wewe ulivyo na mavazi yako unaonekana kama chizi na aliyekuloga ameshakufa. Kwa hiyo usinisumbue akili yangu. Nimemaliza.
Tambua mimi yule anayeumwa.
Toka hapa. Sitaki kukusikiza chochote. Nimeshamalizana na wewe. Limekaa kama lichawi hili mtoto, sio likoje?
Kinu, kinu cheusi kinu. Kinu, kinu cheusi kinu. Kinu.
Wewe huyu mjomba kakufanya nini? Au kwa jambo gani la siri unalolijua wewe ambaye yeye anaona kama atadhalilika ukimwambia hapa? Mna siri gani nakuuliza?
Muone macho yake. Yaani amekaa kiumbea umbea umbea umbea. Ya kwako amekushinda, utakaojua ya mjomba ya kazi gani?
Yangu mimi ananishinda? Hayawezi kunishinda ya kwangu. Wewe ndio unayofanya mimi mpaka nayashindwa. Kwa sababu gani? Unaninyima. Lakini ungenipa mimi wewe, au ukaenda pale kitandani ukasema haya tuone atakushinda au utayaweza, utaona ninachokifanya. We namna wewe, hebu twende ndani kwanza. Haya, tuachane na yote hayo. Umeshakwenda huko, umelitoa dukuduku lako, na mimi nataka nitoe dukuduku langu sasa. Ehe, kitandani. Kwa sababu niliambia ninapokwenda kwa nikirudi nitafurahi. Haya, twende tukafurahi mama. Twende.
Wewe una wazimu wewe. Labda ndotoni. Na kwa taarifa yako, unaona ulivyosimama hapo? Leo ndo kutwa nzima unashinda hapo hapo. Hivyo hivyo. Ndani huingii. Utakulala hapo.
Mjinga ni nani atakayekubali? Ah. Haya. Kanipiga kwa mara nyingine tena. Asante. Ndio aina ya mke niliyomchagua kwenye maisha yangu, na nitapigika kweli kweli na simwachi.
Mtaalamu, mimi nimekuja. Ujio wangu mimi majuzi nimetishwa, nimeambiwa nitaonyeshwa baada ya kukataa kazi, na mimi nikilala naota ndoto za ovyo ovyo, na ndoto za ovyo ovyo hadi kichwa kinaniuma. Na tena cha kushangaa, nikiamka nakuta miguuni nina matope na mwili wote umechoka, unauma. Sasa nikaona subiri niende kwa mtaalamu nikajue kwanza kipi kinanisibu. Ndio ujio wangu mtaalamu.
Hebu mkono wako. Jongo, ni kweli una matatizo. Labda nikuulize swali. Leo ulikutana na nani leo akakutishia amani?
Leo nilikutana na mke wake mzee Msisili.
Sasa nenda kaifanye kazi yake. Huyu alikuita ukafanya kazi yake, wewe ukuenda, na ulimwambia ulibanwa na kazi. Kitendo cha kumwambia ulibanwa na kazi, yeye alikasirika sana. Kwa nini udharau kazi yake? Na dhamira yake mwanzo akupe fedha, lakini sasa hivi ana dhamira ya kukupa fedha. Dhamira yake sasa hivi usiende ili akuangamize. Kwa hiyo jambo la kulifanya, nenda kafanye kazi yake. Utakapoimaliza njoo hapa nikusaidie. Na endapo utaenda kufanya kazi yake, basi atakudhuru. Umenielewa?
Sawa mtaalamu, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
Sasa hapo umekuja kwenye pointi nzuri. Sasa nisikilize na mimi kwa umakini. Anachokizungumza Omi ni kitu kina ukweli ndani yake. Kilichonichanganya zaidi, hata mimi pia ninavyozungumza hapa, simu ya Diko iliingia kwenye simu yangu mimi. Cha ajabu napokea simu, Diko haongei chochote. Nasikia tu upepo fya fya, mara muda mwingine yakawa yanaongea madudu siyaelewi kabisa. Sasa wewe tunavyojaribu kukuelezea ukweli unatuona kama na sisi hamnazo pia, si ndo maana yake?
Sema ndugu yangu, ndugu zanguni, kuna jambo linaendelea hapa, mimi mwenyewe sielewi. Mnavyoniona hivi mimi nimechanganyikiwa. Yaani nimechanganyikiwa haswa. Yaani sielewi nianzie wapi, lakini inabidi kuna kitu mimi nikifanye. Maana hii Mlandizi imekuwa kiboko. Mlandizi haieleweki sasa hivi.
Jamani, naomba tusikilizane na naomba nieleweke kwa nitakachokiongea sasa hivi. Naongea kama kaka na ni kaka wa mji huu na mmiliki halali wa huu mji. Kauli yangu ya hapa sasa hivi nayoiongea isikilizwe na ifatwe. Sitaki kupingwa wala sitaki mjadala kwenye hili. Tumejadiliana sana kwenye hili. Sasa nasema hivi, huyu mdogo wangu tujadili jinsi ya kufika kwa mganga na sio lolote. Kama nitambeba mgongoni tutasaidiana mpaka anafika kwa mganga. Kama tutatafuta baiskeli au usafiri wowote, mkokoteni, mradi afike kwa mganga na sio lolote hilo.
Kaka, dada, hivi nyinyi mnanichukuliaje mimi? Mnanionaje yani? Au mimi si mmoja kati ya familia hii, kwamba sina haki ya kuchangia chochote kuhusiana na mdogo wangu? Mawazo yangu mimi mnayapotezea kana kwamba sihusiki katika hili. Nataka niwafikirie nini mimi? Afu nyinyi nishawagundua, nyinyi mna roho mbaya sana, na ndio maana vikao haviishi. Sisi ni familia moja, lakini mara mnakaa huku mara mkaa huku, mnazungumza kuhusiana na nini? Kwa nini tusizungumze jambo lote likaishia hapa? Mnatoana huko. Niwafikirie nini? Nataka niwafikirie nini? Nataka kumuua mdogo wangu, si ndio?
Wewe mshenzi nini wewe? We koma wewe, mshenzi mkubwa wewe. Wewe unataka kumjibu nani hivyo? Unamjibu nani hivyo? Hivi unajichukuliaje wewe? Unahisi sisi tunakuogopa au? Sisi ni ndugu zako, sisi ni kaka, huyu ni kaka yako, mimi ni dada yako. Maamuzi yetu lazima yaheshimiwe. Wewe unaongea kama nani?
Wewe dada yako anakuadhibu, unazuia kofi lake, angali una makosa hivyo.
Hapana ndugu yangu, mwache.
Niache nimpige huyu.
Achana naye, achana naye.
Wewe unatuchukuliaje sisi wewe? Unatuchukuliaje sisi? Eh? Wewe Kisizena unamleaje huyu?
Achana naye kaka.
Ah, wewe unamwona anachokifanya huyu mdogo wako? Eh? Wewe unajikuta nani kwenye mji?
Wewe si dogo tu hapa tumekulea si wenyewe, alafu unasema unapandisha.
Yaani huyu ni mchawi huyu. Huyu ni yani ana roho ya kichawi huyu.
Yaani kati ya siku ambazo mmegusa vibaya, kati ya siku mlizonigusa vibaya ni leo. Leo mmegusa pabaya. Nawaambia leo mmegusa pabaya. Kama mlikuwa hamjui, OG ya rangi za kinyonga iko hapa.
Nimeshapata mbegu za mume wangu na nimekuja nazo. Kazi nzuri sana.
Kinu cheusi kinu. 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 Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi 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 kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu.